President Dr. William Samoei Ruto county nebo Mandera en tetutietab kanabtaet noton nebo kamatik kobun county inoton, ole kayomis county nebo Mandera ak counties choton chenekityin tetutik choton cheterter chebo bandab tai cheboto teksetab kiwanjetab ureriosiek nebo Wajir ketokyingei igorto noton nebo Madaraka Day. Kiwanjet noton nebo Mandera koboto kiwanjetab ndegeit en county inoton asikobit kotestai tetutikab loiset ak tetutik choton chebo bandab tai komie en komoswek choton chebo counties choton chemiten en murot katam kong'asis nebo emoni.
Na tutakamilisha hiyo stadium, tunajenga usiku na mchana mpaka tarehe 1 tutafanyia stadium ambayo iko na standard ya kimataifa here in Wajir. Yenu ya Mandera mimi nashughulika nayo, relax, msikuwe na wasiwasi. Kwani nyinyi ndio mlisema ama ni mimi? Mliniuliza? Si mimi mwenyewe nilisema? Hamkuniuliza, so mimi nitawajengea stadium. You guys relax. Mandera hoye! Mandera hoye! Ya pili, kazi ambayo mimi nitafanya hapa ni kuhakikisha kwamba pia mko na airport yenu ya kisasa hapa. Hawa viongozi wamekuja kwangu wakaniambia kuna matatizo, kuna matatizo, na nimekubali hiyo matatizo yote. Tutahakikisha ya kwamba hatutafanya kinyume na wale waliniambia kuna shamba ni kubwa mliochukua, shamba ni grazing, so tutaona vile tuta avoid mambo ya grazing land ndio tuweze kujenga airport yenu, kwa sababu sikizeni bwana, nisipowajengea hakuna mtu mwingine atawajengea. Nyie mnanisikia? If I don't build for you mtakwama. Nawaomba, sijui kama tunaelewana, lakini nitachukua yale maoni ya viongozi walionieleza, hapa iko shida kidogo, hapa iko shida kidogo. I will make sure that we take into account those issues. Ili hii Mandera, nyinyi mkienda saa hizi Garissa, nyinyi mmeenda Garissa hivi karibuni? Garissa tunajenga airport inakaa karibu, sijui inakaa namna gani. Mimi kabla sijakuja hapa Wajir, nitaenda kufungua airport ya Garissa kwa sababu tumetengeneza vizuri. Nijenge airport kila mahali mpaka nijenge Garissa na nijenge Wajir, niwache Mandera? Mimi nataka niwaulize, niwache ya Mandera? Wangapi wanasema nijenge hata ya Mandera, niweke kwa mkono? Hiyo ndio public participation ama gani? Hiyo ndio public participation? Lakini nitaongea na hawa viongozi wote mpaka tukubaliane, si ndio ndugu zangu? Lakini muniruhusu jameni, nibadilishe hii Mandera. Mandera ikae kama sehemu zingine za Kenya, ama namna gani ndugu zangu? Mandera hoye! Tuendelee ama tuendelee? Mimi vile vile nataka niwaeleze ya kwamba katika mpango ya National Infrastructure Fund, nataka mnisikize vizuri. Shida ya Kenya iliyobaki ni tatu. Three problems kubwa ya Kenya iliyobaki hapa mbele. Number one ni mambo ya stima, power. Number two ni mambo ya irrigation ya chakula. Na number three ni mambo ya uchukuzi ama transport infrastructure. Haya shida tatu, yote tatu inapatikana hapa Northern Kenya. Ni kweli ama si kweli?